Naitwa Mary Ndunguru, ni electrical engineer katika kampuni ya GEARED Consulting Engineers Limited. Niko hapo tokea mwaka 2015 mpaka leo. Kilichonileta kwanza kabisa ni kwa sababu ni siku ya mainjinia, kwa hiyo kama engineer pia natakiwa niwepo hapa. Pili, nilikuwa na function ya kuapishwa kama professional engineer. Kwanza kabisa ili uapishwe unatakiwa ufanye kazi, ufanye internship miaka 3 ndipo uapishwe, lakini kutokana na kuchelewa kwa vyeti chuo na changamoto nyingine, kwa hiyo nilianza kufanya hiyo program baada ya mwaka mmoja na nilimaliza mwaka jana. Sema kutokana na system pia ya IRB, sio kila ukipata tu wakishakuwa wakiregister kama professional engineer ndio wanakuapisha hapo hapo, hapana. Natakiwa kusubiri mpaka zile event zao ndio wanakuapisha.
Okay, nikupongeze. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwa kipindi chote hicho ulikuwa kwa mujibu wao wewe hautambuliki kama engineer au?
Hautambuliki kama engineer, hautaki kutumia title ya engineer. Kwa saizi naweza nikaitwa Engineer Mary, ila kabla ya hapo nilikuwa sitaki kutumia engineer. Nadhani mchango mkubwa nimeupata kutoka kwa wazazi wangu, especially baba, pamoja na kakaangu, pamoja na mazingira wanaonizunguka pia. Nilikuwa na makaka wengi ambao wanafanya vitu vya umeme, kwa na mimi nikawa napendelea kufanya vile vitu.
Engineer, ina maana ni rahisi kiasi hicho kwamba ukimwona tu kaka yeye kwa sababu una umeme basi na wewe unakuwa hivi.
Walikuwa kwanza kakaangu na babangu walikuwa wanikazania kwenye kufanya hesabu. Walikuwa naona nina uwezo wa kufanya, lakini nilikuwa mzembe. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wakinisisitiza ku solve mathematics na wananipa homework nyumbani. Pia kufanya umeme sio kujua hesabu. Unaweza ukajua hesabu lakini haupendi kufanya umeme. Ila mazingira ambayo nimekuzwa yamenifanya nipende umeme.
Okay, kwa hiyo tuseme una enjoy unachokifanya.
Na enjoy sana. Nimefanya miradi mingi, labda nitaje michache. Kwa mfano, One Stop Border Post Tunduma. Nimefanya pia Kwangwa Hospital, Mara Referral Hospital. Nimefanya Tumaini University ya Arusha. Pia nimefanya mradi wa Tanzania Cigarette Company, TCC. Iko mingi, siwezi kuitaja yote. Na mradi ambao umenipa chachu ni kuna mradi wa One Stop Border Post Tunduma, kwa sababu ilikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilihitaji ni cooperate na wadau wengi ili kuweza mradi wangu ufanyike kiufasaha.
Mimi ninavyokuona ni engineer na ni mrembo, mashallah, Mungu mtukufu. Tumezoea huko masaiti kuona wanaume majiant manini, pengine akisema hivyo ndio nasikika. Sasa wewe hujawahi kukutana na changamoto labda kwa muonekano wako na kwa hivi ulivyo kwamba labda sauti yako ikawa haiwafanyi wale wafanye hivyo ambavyo unataka wewe?
Wakati naanza ilikuwa changamoto kama hiyo naipata, na nilikuwa na mwili mdogo, kwa watu wengi walikuwa wanahisi labda naweza nikawa sio engineer. Hata nikija site wataniambia ikianza site vizuri muite engineer aje. Naambia sawa, lakini vile mtu akiuliza swali ukimjibu anakuja na kuzoea. Kwa anaona kawaida, mwisho wa siku kila kitu anakuja kwako kutokana na vile unavyowaelezea na majibu unayowapa. Mi naamini kufanya kitu ni ile mwenyewe passion yako kwanza, alafu pia unakuja una fight kwa kile ambacho unaamini unaweza kukifanya. Na ukisha amini hiyo kitu, kila kitu kinawezekana. Wanasema hakuna mtu aliyezaliwa hana akili, au hakuna mtu ambaye anazaliwa anajua kila kitu. Kwa tunavyokuwa ndio tunavyojifunza vitu, unavyopeleka kwenye mazingira fulani ndio unavyozidi kujifunza vitu.